Mwanadamu ana neema mbili amezopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana neema mbili. Neema ya kwanza ni neematu dunia, neema ya pili ni neematu dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema akakupa wewe kwanza, akakufanya wewe ni binadamu, hakukufanya wewe ni hayawani. Hii ni neema kubwa Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akakufanya wewe una akili, tamyizi baina hayawani, wa anta hayawanu natiq wal insanu min al hayawani. Binadamu ni katika hayawani, alionacho hayawani na binadamu anacho, alionacho binadamu na hayawani anacho, isipokuwa al-aqlu hakupewa mnyama, amepewa binadamu. Tamyiz, mayazahu Allahu al-insanu min al-hayawan bil-aqli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempambanua binadamu na hayawani ni kwa sababu ya akili, lakini kwa zote wewe umeshirikiana na hayawani kwa zote, angalia zote utaziona, mafahamu wadhihin. Kwa nyama na una nyama, damu na yeye ana damu, wadhihin. Maguu na yeye una maguu, ala dhalika. Macho na yeye ana macho, masikio, kila kitu anakula na wewe unakula, analala na wewe unalala, umefanana naye. Na ndio maana wale wenye ilmu mantiki wakasema kumpambanua al-insanu huwa al-hayawanu natiq, na akasema hivi hawakumwacha kumtoa katika uhayawani, lakini al-hayawanu an-natiq bimaana al-mutaaqqil al-mutafakkir, kwa maana mwenye kuwa na akili na kufikiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu amempa vitu vitatu hivi kuwashinda wengine. Alimpa kwanza al-aqlu, kisha akampa at-tafakkuru, kisha akampa tajriba. Kwa hivi vitatu ndio taraqqa al-insan katika dunia yake. Fataraqqa al-insan min al-ihtitat ila taraqi, akapanda binadamu kutoka chini kwenda juu, akawa ni al-insanu al-mutamaddin, ni al-insanu al-mutamaddin, ni binadamu mwenye hadhara peke yake. Malaika na akili, lakini hakupewa tafakuri yake fi llahi faqat, lakini binadamu tafakuri yake ni panafu fi llahi wa fi makhluqati llahi, lakini malaika tafakuri yake fi ibadati llahi, bas hana lingine. Lakini binadamu akapewa akili panafu upande wa Mungu na upande wa maisha yake, na ndio maana ukamuona ni akili, kisha ana tafakur, kisha ana tajriba. Bil aqli wa bitafakkur wa bitajriba taraqa. Kwa ile akili, kisa akili yake kaitumia kufikiri. Alipoanza kufikiri akajaribu hiki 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 ni nini? Ni kadhaa. Na hiki ni nini? Ni kadhaa. Na hiki ni nini? Kadhaa. Na hii, hebu nijaribu nitangamane hii na hii. Kumbe kimekuwa hiki. Tajriba akatoa binadamu. Subhanallah, tumefahamiana vizuri. Hizi zote sayansi zote hizo na nini zote hizo zilikuja bil aqli wa bitafakuri wa bitajriba, kujaribu hiki na hiki na hiki. Utafiti uendelea. Utafiti ni tajriba hiyo, mafahamu? Utafiti ni tajriba. Hii ni neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kama ni neematu dunya, neematul maisha, neematu dunya. Kwanza akili yake na kuzua mambo. Ndio maana mpaka leo aenda kuzua kwa sababu ya haya maneno.